My good brothers and sisters from Nandi, thank you for coming to look at the state, status, speed, and position of the various development projects in the various constituencies within our county of Nandi. There is a good progress going on around roads, electricity, water, education, a wide array of sectors where government projects are on course. And I look forward to come and see some of them next week. You have also brought me up to speed from a practical perspective where each of those projects are, and we have agreed that there are a number of projects that require a bit of unlocking so that they can be accelerated. I want to give you my assurance that I'm going to follow through each and every of those projects with the relevant ministry, department, agency to make sure by the time I come to Nandi next week, God willing, we have attended to what needs to be attended from the space. Whoever has whatever interest, ambitions must know before 2032, there is 2027.
Yes, sir.
And therefore, we must have some order of priority and say for the time being, the most urgent priority is to ensure the good work that the president has done is not wasted by political brokers and conmen in the opposition who do not seem to understand a single thing about any program, about any sector. You will sit with them, you will talk to them, you will listen to them, you will not. I am very happy to support the president in running the affairs of this country, because looking at the outlay of projects and programs that this government is running, for the first time, I am very proud that in every county, in every part of Kenya, we have projects that we can talk about. Roads, electricity, water, markets, affordable housing. It was never the case before, because I have been in this space for a while, in the political space, but for the first time there is a deliberate effort to ensure every part of Kenya is reached. That's why you get the testimonies that we are receiving from some of our brothers and sisters from some parts of Kenya who had almost given up because they were never attended to. They've never seen tarmac. They've not seen electricity. They've never seen a modern market. But today, there is no single county that has not been touched by the programs and projects of this administration. And for me, that is a very high point for this administration and for the president. My good brothers and sisters from Nandi, thank you for coming to look at the state, status, speed, and position of the various development projects in the various constituencies within our county of Nandi. There is a good progress going on around roads, electricity, water, education, a wide array of sectors where government projects are on course. And I look forward to come and see some of them next week. You have also brought me up to speed from a practical perspective where each of those projects are, and we have agreed that there are a number of projects that require a bit of unlocking so that they can be accelerated. I want to give you my assurance that I'm going to follow through each and every of those projects with the relevant ministry, department, agency to make sure by the time I come to Nandi next week, God willing, we have attended to what needs to be attended from the space. Whoever has whatever interest, ambitions must know before 2032, There is 2027. Yes, sir. And therefore, we must have some order of priority and say for the time being, the most urgent priority is to ensure the good work that the president has done is not wasted by political brokers and conmen in the opposition who do not seem to understand a single thing about any program, about any sector. You will sit with them, you will talk to them, you will listen to them. You will not hear them talking about what we need to do about our education sector, our health sector, except saying they will abolish the reforms that have been brought to modernize these sectors.
Ndugu zangu, tusiwache siasa ndogo ndogo itukawanye. Tusiache siasa ndogo ndogo itukawanye. Sisi tuko tunaelekea Singapore, na meli ya kwenda Singapore imenoa nanga, na mama wa Bungoma wako hapo ndani. Mama wa Bungoma wako hapo ndani. Mount Elgon hoye! Tongareni hoye! Kimilili hoye! Webuye East hoye! Webuye West hoye! Kabuchai hoye! Bumula hoye! Kanduyi hoye!
Hakuna president Kenya hii amefanya term moja. Ruto amekosa nini? Ruto ako siresini. Tumpatie amalize term yake, aache nafasi na sisi tupiganie Weta kuwe president. Kenya mzima yote bamai imekubali Weta. Tuko pamoja na nyinyi. Weta ino mundu mulaimai. Huyu Weta amejaribu, mimi niko very close na huyu speaker. Na najua vile ana struggle kwa ajili ya Bungoma na Western. Halali kwa ajili yenu kama wamama, mabarabara zetu, maji, stima. Na kila mara ana liaise na governor na president ili Bungoma na Western pia wapate maendeleo.
Chimbu chichi mbele nange wo ita. Na mama akisema atakupigia kura, atakupigia kura. I'm talking from experience because najua nyinyi ndiye mlifanya mimi nikawa governor. Na akanywa na ambera sendibilirata. Na tumekuja hapa kwa sababu serikali hii ya Mheshimiwa William Samoei Ruto iko na speaker wetu ambaye namba 3 katika Jamhuri ya Kenya. Na Mheshimiwa Ruto, kama kuna kitu kimoja ambayo tunajua anafanya ni kutenda yale amesema. Yaani na akula kile na ahola. Wakati wa campaign tulitembea hapa na wewe na achira kunga akiwa Kenya kufuna kama matunda no kwa kulongi. Malevo kwa sichula. Okorotile longi na mwobute kama matunda. Notile longi no ila kulasi kama matunda sorera tawe. Sa wacha kukafula kilongi viongozi befwe tawe. Mumeambiwa ile kazi ambayo inaendelea hapa. Na mimi nataka kuthibitisha. Mheshimiwa Speaker, mimi nimekuwa Nzoia last week. Nimekuwa huko last week. Na nikaona tuko na magunia 250, 250,000 ya sugar imeshagwa. What we want you to assist us ni hiyo sukari iuzwe, ndiyo pesa ipatikane ya kulipa mkulima na wafanyikazi kule kwa muda vile walikuwa wameanza. Watu walikuwa wanafanyia Nzoia siasa, hiyo siasa tuliifunga. Wiki hii, Mheshimiwa Spika, vile nazungumza, by Thursday, Friday tutakuwa na contractor Matulo kuanza kuweka terminal ya kuweka airport yetu ili kutoka hapo kwenda mahali pengine kufaulu. Hiyo barabara ndio inaenda kufaulu. Mala tushikilie. Ife kulabayo senarere bindu kusimbo ndiko malirisi. Mala nabasimile niwashukuru kwa sababu mmesimama na mimi. Na sisi tukue kama viongozi tutembelee pamoja. Tuongee lugha moja ndio tutafunga huu mpira. Lakini tukikosana sisi wenyewe tutapoteza network. Sekalikario. Kusema ukweli, Mheshimiwa Ruto amefanya kazi inaonekana, na sisi miaka mitatu minne peke yake najua kwamba Mungu atampa hekima na tutaweza kufaulu.
Na pia mkamwongezea maombi. Ndio sisi tumekuja jameni kuambia asanti. Hata mimi kama mjumbe wa Webuye East, wale wa mama wangu Webuye East, pia mimi niko hapa jameni kuambia asanti kwa kusimama na mimi. Ndio sisi tumekuja hapa tukiwa hapa Mabanga. Hapa ni pale ambapo iko na historia. Hapa ni pale ambapo si pa kawaida, it's a sacred place. Kuwauliza kina mama, sababu nyinyi mkipeana mwelekeo wa jamii, hiyo inakuanga ndio mwelekeo. Jameni, tukiwa hapa Mabanga tunakubaliana ya kwamba tupatie William tutam, tunapatia William tutam, tunapatia William tano tena. Na sisi tunasema hivyo sababu ya kazi ambayo ametufanyia. Nyinyi mnaona masoko vile spika amehesabu. Amehesabu masoko kutoka Bumula mpaka Mount Elgon. Na hii masoko hii hata ule Uhuru Kenyatta alikuwa na uwezo wa kufanya, lakini hakujenga soko yoyote hapa Bungoma. Nyinyi mmeona barabara ambazo zilikuwa zimekwama. Under William Ruto hizo barabara zinasonga mbele. Mambo ya stima mnaona saa hii tunapata stima. Ndio sisi tunasema tupatie William Ruto tano tena sababu ya kazi ambayo ametufanyia. Sisi tulikaa chini akatuambia tukimpatia kura atapatia Papa wa Roma kiti ya namba 3. Alimpatia ama hakumpatia? Weta ni speaker ama si speaker? Musalia Mudavadi alisema atampatia prime cabinet secretary. Alimpatia ama hakumpatia? Na watu wengi wote ambao wametupatia. Mheshimiwa Spika, sisi ni kuomba wewe ndiyo spika, wewe ndiyo peke yako kwa hii serikali yetu hii ambayo ukipata wakati unakuja unakaa na watu wetu. Tunataka pia wale watu ambao wako kwa hii serikali na wamepata viti kutoka hapa Bungoma na kutoka hapa Western pia wakuje wakae nao kina mama, wamine watu wao kina mama hawa. Si ni ukweli? Si ni ukweli? Wakuje ama wasikuje? Ndio sisi Mheshimiwa Spika tunasema hawa mama mwaka ujao wakideliver William Ruto tano tena, tunataka hawa mama pia hao tuone mama hapa anakuwa nominated MCA, anakuwa nominated MP, hata anakuwa waziri wa nchi ya Kenya. Si ni ukweli? Ni ukweli ama si ukweli? Mnaweza ama muwezi? Mnataka mwaka ujao kwa hii hapa hawa mama ambao wamekuja hapa tupate ndani MCA nominated, tupate hata mbunge, tupate hata waziri. Na mimi najua, mimi Mheshimiwa Spika, mimi nataka nikuhakikishie pale Webuye East, ninajua tukiwa na Mungu na hawa mama hawa tutapata MCA 3 wa chama chetu cha Ford Kenya mwaka ujao. Mwaka ujao tutapata kiti ya ubunge ya chama cha Ford Kenya ya Webuye East. Hata Sirisia, si mnasema? Hata Kanduyi, si ndio? Hata Tongaren, si namna hiyo? Hata Kimilili, si namna hiyo? Hata Kabuchai, si namna hiyo? Hata kule tupangane mpaka to make sure kwamba mwaka ujao hii Bungoma hii ikue chini ya chama cha Ford, chama cha Ford, Ford Kenya, Ford Kenya. Nyinyi mkitaka tupatie huyu Papa wa Roma na William Ruto nguvu, lazima hii Bungoma ikue kwa serikali. Tuko na wakora wengine ambao wanatuambia ati tutoke kwa bedroom, ati tuende nje ndio tena turudi kwa bedroom. Inawezekana kweli? Inawezekana kweli? Yaani wewe uko kwa bedroom na mtu anakuambia utoke kwa bedroom uende nje kwanza ndio tena urudi kwa bedroom. Jameni, hiyo inawezekana kweli? Inawezekana kweli? Nyinyi mnataka tubaki kwa bedroom ya William Samoei Ruto? Mnataka tubaki kwa hiyo bedroom? Na hata nyinyi wa mama, si mna hiyo? Mungu aliumba binadamu akampatia mikono mbili, si ndio? Akampatia mapua mbili, akampatia miguu mbili, si ndio?
Hata wanaume akawapanga hapo chini na vitu mbili mbili. Sasa jameni, sasa ye inawezekana kama Mungu alipanga hivyo, si ndio? Sisi tunaweza kosa kupatia William Ruto yeye pia mbili kweli? Tutampatia mbili. Tutampatia mbili. Tutampatia mbili. Wangapi wanasema tupatie William mbili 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 mbili? Na wale Webuye East mtanipanga ingine tano tena? Mtanipanga ingine tano? Mtanipanga? Haya, okay. Haya. Haya.
Sawa sawa.
Asanteni sana jameni, Mungu awabariki. Wamama mkiwa hapa, maombi yenu inaenda mbinguni direct. Mimi ni kuwaomba tu jameni, tukipanga kura ya mwaka ujao, lakini pia tuongeze maombi kwa huyu Papa wa Roma, asimame nyuma ya William Ruto kwa miaka 5, alafu 2032 Mungu akiweka mkono hata pia yeye akuwe rais wa nchi ya Kenya. Si namna hiyo? Anaweza ama hawezi? Anaweza ama hawezi? Na Papa wa Roma kuwa rais lazima tumpatie jeshi la kutosha. Sawa sawa? Lazima tumpatie jeshi la kutosha. Jeshi la kutosha. Tangu kutoka kwa MCA tupatie Papa wa Roma. Tukuje kwa wabunge tupatie Papa wa Roma. Tukuje governor tupatie Papa wa Roma. Senator tupatie Papa wa Roma. Hata woman rep tupatie Papa wa Roma. Mutampatia? Mutampatia? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana Mheshimiwa Martin Pepela, tumupigie makofi tafadhali.
Mama ndiye anabeba mzigo wa dunia mzima. Mama ndiye analisha familia. Hata wakhaba nende omusakhulu wa urano mmesi mwikhalile kabisa ewe niyo mulisia. Mama, mnabeba mizigo mizito. Hata saa zingine unaona baba unasema na huyu nani anamlinda? Kuna mama anamlinda, kwa sababu nyinyi ndiyo nguzo ya familia. Katika muda wangu mrefu kisiasa, nimetembea na kina mama ambao hawabanduki. Mama akikwambia kura yake ni yako, ni yako. Mama akikwambia tutakutana, mtakutana. Mama akikwambia anakupenda, anakupenda. Na ndio leo tumekuja hapa kuzungumza na nyinyi. Kwanza nawatolea kofia kina mama na watu wote wa kaunti yetu kwa kusimama na sisi mara kwa mara katika safari yangu ya kisiasa. Mumenipigia kura kutoka miaka ya 90s mpaka kama seneta wenu mlinipigia mara 4. Hata nataka kusingle out ndugu zangu wa Mount Elgon, Fred Kapondi, kura yangu ya seneta hamukunipigia, lakini iliyofuata mkanipigia zote zote zote. Na ndio leo nimesema mkutano yoyote ya Bungoma, Kapondi lazima akuwe hapa, kwa sababu tunataka kutembea kama timu. Mwaka wa 2022 mimi niliwaita viongozi, tukaketi tukazungumza. Wale watu hana hata miwa nusu eka. Those are just but spoilers. Mtu hana miwa anazungumza mambo ya miwa asubuhi mpaka jioni. Mtu hana kahawa anazungumza mambo ya kahawa kutoka asubuhi mpaka jioni. Wanaitumia tu kisiasa. Wakulima wa miwa, na mimi ni mmoja wao, tunajua vile Nzoia imebadilika. Hapa Bungoma mumeona mabadiliko imekuwa capital yetu.
Stadium, juzi tumekuwa hapo kuangalia mpira, stadium imejaa watu zaidi ya 20,000. Webuye soko inajengwa, Naitiri soko inajengwa, Cheptais soko inajengwa, Sirisia soko inajengwa, Town ya Bungoma soko kubwa inajengwa, Chwele soko inajengwa, soko kubwa ya milioni zaidi ya 300. Hizi masoko zote hapa Bukembe, rais anakuja kufungua kujenga soko na barabara ya lami ingie Nzoia mpaka kule Mtomolo. Hizi zote zinarahisisha kazi ya kina mama. Siasa inachezwa na kura. Kura inapigwa na kipande na kujiandikisha. Tunawaomba mama zetu leo, kwa sababu nyinyi mnajua watoto wetu wenye hawana vipande, mababa zetu wenye hawajajiandikisha kura. Rais Ruto amesema kuchukua kipande haina masharti, haina malipo. Hata kama tumeoa msichana kutoka kule Makale Uganda na ameingia kwetu, yeye ni Mkenya, apewe kipande bila kubaguliwa. Na tunataka kuona watu wa Bungoma na Western Region na nyinyi mama, kuhakikisha wale ambao hawana vipande wachukue vipande, wale ambao hawana kura wajiandikishe kupiga kura. Isitoshe, kati yenu si tuko na village elders hapa vakasa mulimo. Sasa serikali au wabunge tumepitisha kwamba village elders kutoka sasa mnapata mshahara. Mlikuwa mnafanya kazi tu ya kirimiti, sasa kila mmoja anapata mshahara. Rais Ruto anawapenda hawapendi?
Songa tu, songa tu kidogo.
Tuharakishe. Huyu ako sawa. Tunataka kila sub county chief anakaa mbele. Each, each, each. Tafadhali jaribu kuangalia hiyo. Twende kazi.
Wamama hai. Wapi? Asante Dorcas Lisa Webuye East. Wamama wa Kabuchai hakwabula Kabuchai mai. Wapi salamu za Baba wa Roma? Baba wa Roma ni two term. Ruto ni two term.
Wamama hai, Webuye West hai. Mbarikiwe sana. Mimi ni chair Webuye West. Wamama hai, Chikati, Tongareni oye!
Tukichukua shughuli za siku ya leo mikononi mwako, tazama uliweza kuwachagua viongozi ambao wameweza.
Spika khwakala namwe ta, Makela khwakala namwe ta, Makali khwakala namwe ta, abano bosi bakhwakala namwe ta, omwami Mambu yosi, mama county yosi bakhwakala namwe ta. Chingosi echo kimitambo ekyo hawa ndio watatukuna kuna. Kwa hivyo kwa hii nafasi muniruhusu tu khakhesia.
Nataka kumleta Mheshimiwa Mwambu Mabonga.
Mama oye! Harambee! Harambee! Boma ina uzima kama mama ni mzima. Spika oye! Gavana oye! Moses Masika Wetangula, Mheshimiwa Gavana, Mheshimiwa wajumbe, wananchi, wamama wa heshima wa Bungoma County. Bwana, God is good and all the time. Eyomune, eyomune, kikaste Yesu, kikaste mising. Hapa tutaongea lugha zote, si ndio? Lea nje na yala anaona kule nje, anakuja kuelezea mama, mama naye pass information down to the children. Babukusu balomanga bali papa ne mai nanunyowanga kamanya lisaye ly'omwana mai mala mulolanga wae enywenywe vile tuko hapa sisi wote, ni nani hakusaliwa na mama? Kuna mtu hakusaliwa na mama? Tumbo ya mama, mama wachoke masikio, sisi tutakuja tu nyuma kuwasalamia. Pana Mheshimiwa Spika, eputarini waambilianga, tuko hapa na mzungu, the only white man in the house. Tuko
Semeni two term. Semeni two term.
Kenya wanasema
Mambo.
Western,
Haya.
Rift Valley, hata Coast, North Eastern, ukienda Nyanza pia wamekubali, bali we Ruto kwa kazi umefanya, nyumba umejenga, matibabu yako sawa, barabara ziko sawa, kazi kwa vijana, pesa kwa wazee, kuinua wamama
Haya, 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 sawa sawa. Two term. Two term.
Pia wamekubali, bali we Ruto kwa kazi umefanya, nyumba umejenga, matibabu yako sawa, barabara ziko sawa, kazi kwa vijana, pesa kwa wazee, kuinua wamama, bali we Ruto,
Two term. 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 Asante sana.
Wakenya wamekubali, Wakenya wamekubali.
Basi turudi basi. Two term. Two term.
Kiongozi mwenye ako karibu na urais hapa Bungoma ni Baba wa Roma. Yeye ni namba 3. Na kila kiongozi, hakuna kiongozi mwenye ana dosari. Kila mtu amepungukiwa. Ni Mwenyezi Mungu peke yake ndiye alikamilika. Kwa mambo ya maendeleo, Baba wa Roma ametuambia. Na sisi kama tunataka kuendelea mbele kama Bungoma, lazima tujipange nyuma ya Baba wa Roma kwa sababu ni namba 3. Amekaribia hapo kwa uongozi, lakini mtu asiwadanganye. Unajua kuna watu wanasema, na mnaambiwa enyewe ni Wabukusu, ya kwamba watu Wabukusu wamependa upinzani.
Nani anapenda kuwa nje ya serikali? Mwaulire. Nani anapenda kuwa nje ya serikali? Ukiwa na kijana wako kama Weta, unampromote ama unamdemote? Umejenga nyumba yako, unataka kuingiza ndani, unavunja uanze upya ama unaingiza vitu ndani? So mimi nataka kuambia nyinyi vandu vefu, mnisikiza kabisa vizuri. Tukiwa hivi, mwenye atatupeleka Canaan baada ya Ruto ashike uongozi ya Kenya hii ni Baba wa Roma. Na huyu Baba wa Roma tumshike kama mayai. Mmenipata? Hii mambo ya kuzungusha hapa, ataingia ward hii, ingia wapi?
Tunashukuru pia gavana wetu kwa kusimama pamoja na serikali yetu ya Mheshimiwa William Samoei Ruto. Leo Mheshimiwa, wamama Biblia inasema ni jeshi kubwa, na wamama ni watu hawadanganyi. Wamama ni watu waaminifu, wakisema wamesema. Nataka nishukuru maana mkiinvest kwa kina mama, tuko 100% sure kwamba hiyo kura ya two term tutaingiza. Si ni kweli? Hatutabahatisha, maana wamama sisi hatuna mpango wa nini? Hatuna mpango wa nini? Sisi tukiamua huwa tunaamua. Kwa hivyo nataka niseme tuendelee kuinvest kwa hawa kina mama, maana mimi ninajua tutapata kile ambacho tunahitaji. Ya pili nataka niseme sisi kama wamama, sisi ndio tunajua uchungu ya mwana. Ajuaye uchungu ya mwana ni nani? Kwa hivyo mama, ukizaa mtoto alafu mtu anatusi huyo mtoto wako, utasikia aje? Sisi wale viongozi, wale watu wanatusi viongozi wetu, leo tunasema wafanye nini? Sisi kina mama wa Bungoma tumesema washindwe, maana hawa ni viongozi wetu na sisi tunawapenda sana. Kumalizia, tunaomba tunapotembea hii safari ya kutafutia Mheshimiwa William Samoei Ruto kura, nataka tutembee kwa amani, tutembee kwa heshima, ili viongozi wetu watuongoze wakiwa mbele na sisi tunawafuata nyuma. Hatutaki wale viongozi ambao kazi yao badala ya kusema ajenda zao, ajenda yao inakuwa ni kuwatusi wengine. Na hata kuna wengine pia wanatutusi sisi kina mama. Na hata tuliwabeba miezi 9, tukawazaa, tukafanya kila kitu. Bashe, tufanye namna gani? Si washindwe. Sisi tunaomba viongozi wetu waheshimiwe. Nataka niwaulize swali. Huyu Mheshimiwa Ruto amefanya kazi ama hajafanya? Si mmemsikia speaker ameeleza kazi. Ameeleza kwa urefu. Lakini nataka mjiulize swali. Ikiwa Ruto amefanya kazi na bado kuna watu ambao wanampinga, hiyo tunaitaje? Hiyo tunaita wivu. Tunaita wivu kwa sababu walikuwepo na hawakufanya kitu. Ruto kwa miaka 3.5 tunaelekea 4 amefanya kazi kushinda ya viongozi wengine waliyekuwemo miaka 10 na zaidi. Kwa hivyo tunasema wenye wivu wameze nini?
Sisi wamama wa Bungoma tutatembea na nani? Tunatembea na nani? Leo tunataka tukuje na Mabanga Declaration. Semeni declaration. Nataka tuseme sisi wamama wa Bungoma tunasema kuanzia leo tutatembea na viongozi wetu. Hawa ndio wanatuonyesha njia. Sisi wamama wa Bungoma tunasema tutatembea na Mheshimiwa William Samoei Ruto. Kwa hivyo sisi tuko kwa tu Mheshimiwa Ruto, Mheshimiwa Ruto. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Kweli. Kina mama hawa akikwambia atafanya, atatenda. Hawezi kukudanganya. Kwa kura zote kwa hii dunia, kama kuna kura ya kuaminika, kama kuna kura ya ukweli, kuja hapa kwa sababu ya two term. Na ni sisi ndio wenye two term. Lakini kabla ya two term, maendeleo imehesabika hapa. Kina mama lazima tukue ndani.